Hii ni Mtoro TV.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu na maswali mawili.
Karibu.
Swali la kwanza ni katika mukaddima na leo wako
Mukaddima. Karibu.
kwamba katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla shanu.
inatakiwa tumuombe msamaha,
Ndio.
na hakuna asiyekosea, ila kuna baadhi ya watu wanasema ukimwomba msamaha huko unafanya makosa, unamchezea Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa lipi sahihi? Kwamba kwa sababu tumwomba lazima tukosee, hata tukitubia lazima tukosee.
Ndio.
Je, tuache kumwomba msamaha Mungu au tuendelee kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu? Kwamba tunafanya makosa au ila kwanza.
Asante. Jawabu la suala la kwanza amelitoa al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Imamu Nawawi kwa nadhara yake aliona kile kitendo cha kufanya dhambi kisha ukamuomba Allah msamaha, halafu baadaye ukarudia dhambi ile ukaifanya tena, ukamuomba Mungu msamaha, halafu ukarudia tena. Imamu Nawawi kagundua jambo hili ni kosa, ni dhambi, ni kosa kufanya hivi. Attaibu min adh-dhambi wa huwa musirrun alayhi kalmustahzi'i bi rabbih, anayefanya toba akaomba msamaha wa dhambi na huku anaendelea nayo ni sawa na mtu anayemtania Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini Nawawi akajibu majibu mazuri mzee wangu. Alimwambia Mungu mwenyewe na maneno yake yamesajiliwa. Anasema, ya Rabbi, wa in kana ba'dhu istighfarina ithmun fa inna nastaghfiru. Ewe Mola mlezi, hata kama baadhi ya maombi yetu ya msamaha ni makosa, kuna wakati Mola tukikuomba msamaha kule kukuomba pia ni kosa, lakini hatuachi, tutaendelea. In kana ba'dhu istighfarina ismun fa inna nastaghfiru, hata kama baadhi ya misamaha tunakuomba tunakukosea pia, yani lile kosa ni kosa na kule kukuomba msamaha nalo ni kosa, lakini hatuachi. Tutafanyaje sasa? Tutakwenda wapi? Tutarudi kwako tu, hakuna mlango wa kwenda, hakuna pa kusalimikia kutoka kwa Mwenyezi Mungu ila ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ulipokuwa unatengeneza swali hili nimefurahi sana, ni kana kwamba umeelewa ya kwamba anayefanya toba au akaomba msamaha hageuki kuwa maasumu. Maasumu ni mtu alohifadhiwa, hakosei tena, sio? Yaani ukishafanya kosa ukaomba msamaha, huwi malaika, unabaki mwanadamu vile vile, na udhaifu wako unabaki ule ule. Kwa hiyo bila shaka utakosea tena, amdan au khataa, utakosea tena kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kukosea ndo maisha ya wanadamu. Wewe fanya juhudi mara kwa mara kurudi mlangoni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameuacha wazi mlango wake wa tauba, ameuacha mlango wa kupokea maghfira kwa waja wake, kwa sababu Mola anajua. Mwanachuoni mmoja akasema, na napenda nikwambie katika kumaliza jibu la swali hili, Mwenyezi Mungu hashughulishwi na dhambi unazozifanya. Waislamu mnanielewa? Hashughulishwi na dhambi zako kabisa, kwa sababu mbili. Kwanza, amekuumba dhaifu. Anasema mwenyewe, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu ni dhaifu. La pili, elimu yake Mungu inatangulia matukio. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua dhambi utakazofanya kabla hujafanya. Usifikiri anaona ajabu ukifanya, alikujua toka mwanzo, huyu mwakani atasema uongo mahala hapa, atamuibia mwenzie hapa. Elimu yake inatangulia matukio. Kwa hiyo dhambi zako zijazo zote anazijua. Linalomuudhi Mola wetu ni kitu kinaitwa tabriru dhambi. Hebu semeni Waislamu hivyo, tabriru dhambi. Lugha ya siku hizi ya vijana ni kusema, wa vijana wana lugha nyingi mpya mpya, sio? Ni kusema kumchukulia Mungu poa. Unaona wenyewe wanacheka, washaelewa lugha yao hiyo, kuchukulia poa. Yaani kufika mahali umefanya kosa alafu unaona kama hujakosea, yani kama ni jambo dogo, halina tatizo, hili sio tatizo. Hiyo sura hiyo inamuudhi mno. Allah anataka ukikosea akute moyoni kwako majuto.
Akuone unaumia, lima faaltu hadha, kwa nini nimefanya hivi? Je, nikifa muda huu itakuwaje? Ananipokeaje Mola wangu nikianguka muda huu? Akuone Mungu una kitu kinaitwa nadam. Mnanielewa? Akuone unajuta, sema mja wangu kakosea. Yeye alikuwa hajui, mimi nilijua atakosea, sasa anajuta huyo. Ukikosa kujuta na unachukulia poa, unaona tu sawa, hakuna shida. Da, ulama wanasema tabriru dhambi akbahu min dhambi nafsihi, yani kule kuchukulia dhambi kuwa sio jambo kubwa na baya ni kosa kuliko ile kosa lenyewe. Kitu cha pili kinachomuudhi Mungu ni baada ya kukosea kisha akakuona hurudi tena nyuma kumwambia Mungu nisamehe. Yaani ukikosea halafu hurejei kwake, anaudhika Mola wetu. Haya maneno ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume kabagua, kuna wakosefu wote, wanadamu wote wakosefu, lakini kuna wakosefu bora na wengine si bora. Wako wengine wakosefu lakini bora. Nilisoma hadithi hapa, kullu ibni adam khata'un, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabuna, hadha lisanu nabiyil karim. Mtume anasema wanadamu wote wakosefu na hawakosei kidogo, khata'un, kila mtu mkosefu sana. Tutaponaje sisi? Mtume anasema khairul khata'ina tawwabuna, wakosefu wazuri ni wale wanarudi kwa Mungu kumbembeleza. Idhan, kadiri utakavyokosea usiache kuja kwa Mungu kupiga hodi, na wallahi utafunguliwa. Utafunguliwa na huku Allah anajua na kesho utakosea. We rudi ukamuombe Mungu msamaha. Mzee wangu unanielewa? Ukikaidi ukasema nishafanya dhambi mara 10 niende kwa Mungu tena, au mimi bana siendi tena. Haya, kaa. Kaa tu usiende. Alafu baadaye ndo utaona kama ulipatia au ulikosea. Mola anasamehe dhambi zote. Qur'ani inasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe dhambi zote. Inshallah Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zote.
Hii ni Mtoro TV.